Heifer International Tanzania lilianza kazi zake hapa Tanzania mwaka 1974. Shirika hili limekuja Tanzania kwa mwaliko wa Rais Mwalimu Julius Nyerere aliotoa kwa Rais wa Marekani JF Kennedy mwaka 1962. Wakati huo Tanganyika ilikuwa bado si jamhuri. Kwa hiyo baada ya kupata mialiko hiyo tulikuja miaka 10 baadaye, na kazi kubwa tulizokuwa tunazifanya haswa zimejikita katika sekta ya kilimo, hususan sekta ya mifugo. Na shirika letu dhima yake kubwa haswa ni kuondoa umaskini, kupunguza njaa na kuyatunza mazingira. Sasa katika haya tumefanya mambo yafuatayo. Kama lilivyo jina Heifer International, tumefahamika zaidi kwa kutoa ng'ombe. Kwa hiyo shirika lilianza kutoa ng'ombe, lakini kutoa elimu ya ufugaji. Na sisi ni kati ya mashirika ya kwanza kwanza kabisa ambayo yalianzisha ufugaji mdogo mdogo ambao kitaalamu unaitwa smallholder dairy farming katika miaka ya 70 hiyo. Na tumeweza kusambaza mifugo ipatayo 282,000 ambayo ni ng'ombe wa maziwa. Na ukijaribu kulinganisha hizo takwimu na takwimu zilizoko sasa hivi za ng'ombe wa maziwa ambao ni 1,300,000, basi unaweza kuona kuna mchango mkubwa sana wa Heifer International katika sekta hiyo ndogo ya maziwa. Na pia tumeweza kujenga vituo vya kukusanya maziwa, tumeweza pia kusaidia viwanda na pia tumeweza kuwasaidia wafanyabiashara. Hadi sasa hivi tumeweza kufikia kaya zipatazo 1,100,000 ambazo tumeweza kubadilisha maisha yao kwa kuongeza uzalishaji katika mashamba yao, ikiwemo ufugaji wao, lakini pia kuhakikisha tunaunganisha na masoko. Kwa hiyo safari yetu ya maendeleo imekuwa ikibadilika kutoka kutoa vitu hususan kau na kwenda sasa kuhakikisha tunatoa mitaji ama tunawaelekeza wakulima wetu kuweza kupata mitaji na ile huduma muhimu inayotakikana. Kwa hiyo safari yetu haswa iko na brandi inayojulikana From Cow to Capital. Sasa ni yepi ambayo tumejifunza wakati tunafanya shughuli zetu hizi? Katika kutekeleza shughuli zetu hizi tumejifunza mambo mengi sana. Jambo la kwanza ambalo tumejifunza ni kwamba umaskini hauondolewi na mnyororo mmoja wa thamani. Maskini unaondolewa na minyororo mbalimbali ya thamani. Jambo muhimu zaidi kuliko yote ni kuhakikisha ule mfumo wa utekelezaji wa miradi unaendelea kubakia kama ulivyo. Kwa hiyo tulianza kufanya kazi kwenye sekta ya maziwa, tukaingia kwenye sekta nyingine ndogo ndogo za mifugo zikiwemo kuku na wanyama wadogo wadogo kama mbuzi. Lakini baadaye tulikuja kuona kuna haja ya kuingia pia kwenye sekta ya mazao. Kwa hiyo tuliingia pia kwenye sekta ya mazao, tumefanya kwenye zao la mboga mboga na matunda, na sasa hivi tunafanya katika zao jingine la alizeti. Na kwa sasa kwa Tanzania tumeamua kujikita zaidi katika minyororo ya thamani mitano. Mnyororo wa kwanza ni ule wa maziwa. Lengo ni kutaka kuendeleza sekta ya maziwa hadi kufikia ukomo ambao serikali pia inaona kwamba ni muhimu. La pili tunataka kujikita zaidi kwenye eneo la kuku, ufugaji wa kuku, biashara ya kuku. Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha vijana wengi na kina mama wanapata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kushiriki katika shughuli zetu, lakini pia kuhakikisha na wao pia wanajikwamua kiuchumi. Sasa ukitizama takwimu za Tanzania, wanawake ni 51%. Kwa hiyo kuna idadi kubwa ya wanawake, lakini ukitizama pia kwa upande wa pili, kwa upande wa vijana na watoto ni 75%. Kwa hiyo wako wengi sana, lakini changamoto kubwa ambayo wanayo ni uwezo wao kupata mitaji, kwa sababu mitaji inahitaji kuwa na dhamana, collaterals. Sasa makundi haya maalum hayana fursa kubwa sana ya kuwa na hizo dhamana. Kwa hiyo si rahisi sana kuweza kupata mitaji mikubwa. Kwa hiyo Heifer International imeona kwamba ni muhimu pia kuchagua minyororo ya thamani ambayo itajaribu kuwasaidia kina mama na vijana. Kwa hiyo hivyo mnyororo wa thamani wa kuku umelengwa katika kuhakikisha kwamba pia tunapata vijana wengi na kina mama wengi zaidi. Lakini mnyororo wa thamani wa kuku unaleta matokeo kwa haraka sana. Mnyororo mwingine wa thamani katika sekta ya mifugo ni wanyama nyekundu. Hapo tunataka kushughulika na wafugaji wote ambao wanajishughulisha na ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kondoo na mbuzi. Na tumejikita huko kwa sababu wafugaji wengi Tanzania ni wale wafugaji wa asili ambao mara nyingi wako pembezoni na mara nyingi hawapati hizi fursa za maendeleo. Kwa hiyo Heifer International imeitikia wito wa serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, ni namna gani tunaweza tukaleta mapinduzi kwa kuhakikisha tunakuja na teknolojia na mbinu stahiki za uzalishaji ili kuongeza uzalishaji, lakini pia kuhakikisha ni namna gani tunawaunganisha hawa wafugaji na soko. Na kama nitatumia lugha nyingine, Heifer inalenga zaidi katika kuhakikisha kwamba ni namna gani tutafanya modernization ya livestock sector.
Upande wa production systems, lakini ni namna gani pia tunaweza tukafanya commercialization ya sekta ya mifugo. Kwa sababu hapa Tanzania sasa hivi tunazalisha kuku ambao mara nyingi si rahisi kuweza kujua kwamba huyu kuku atauzwa katika soko gani. Mzalishaji na soko hawaonani, hali kadhalika kwa ng'ombe. Kwa hiyo tunachojaribu kukifanya sisi Heifer ni kushirikiana na serikali. Na bahati nzuri wenzetu wa Wizara ya Maendeleo ya Mifugo wamepiga hatua kubwa zaidi. Mnyororo mwingine wa thamani ni wa alizeti. Lakini tunaangalia zile mbegu zinazoweza kukamuliwa na kutoa mafuta ya kula. Kama ujuavyo, Tanzania inatumia dola milioni 202 kwa mwaka kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Ile hali tunaweza kuzalisha mazao kama alizeti na tukapunguza huo uagizaji wa mafuta kutoka nje. Kwa hiyo tumeona ni kwa namna gani pia tunaweza tukajiingiza kule. Sasa kuhakikisha tunaongeza uzalishaji, tunawasaidia wakulima kufikia mambo manne. Jambo la kwanza, kuhakikisha wanapata huduma za ugani kule waliko, last mile extension service delivery. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha wanapata mbegu bora na mahitaji mengine ya pembejeo. Mbegu bora, matumizi ya mbegu bora yana tofauti sana na matumizi ya mbegu za kawaida. Ukitumia mbegu za kawaida unaweza kuzalisha wastani wa gunia 4 mpaka 5 kwa eka, lakini ukitumia mbegu ambazo ni bora unaweza kuzalisha kati ya gunia 15 mpaka 17. Kwa hiyo tija itaongezeka, lakini masoko tayari yapo. Kwa hiyo wakulima wetu watapata masoko kwa haraka zaidi. Lakini tunataka kuwaunganisha wakulima wetu pia na huduma za kifedha. Mitaji ni changamoto sana. Mabenki na wakulima hawaonani. Kwa hiyo kupitia mradi wetu wa Farmer Visibility, kumfanya mkulima aonekane, tunachokifanya tunatumia teknolojia ya kidijitali kuhakikisha tunatengeneza mifumo ambayo wakulima na watoa huduma nyingine za kifedha pamoja na huduma nyingine muhimu zikiwemo pembejeo wanaonana kidijitali. Na jambo la nne ni kuhakikisha tunaunganisha wakulima wetu pia na masoko, kwa sababu kilimo utazalisha kwa tija, tija itakuja kupimwa kutokana na kipato unachokipata baada ya kuuza haya mazao. Mnyororo mwingine wa thamani ambao tunataka kuulenga ni wa mboga mboga na matunda. Lengo ni kuhakikisha tunapata akina mama na vijana ambao ni sehemu kubwa ya idadi ya watu katika nchi hii. Lakini ili ukitaka kujenga kesho ya kilimo, kesho ya kilimo itajengwa na vijana na watoto. Nchi inategemea kilimo kwa kiasi kikubwa sana. Imetoa ajira, sekta ya kilimo imetoa ajira 65% na kuendelea ya Watanzania wote. Kwa hiyo kama tunataka kutatua matatizo ya ajira ambayo yanawakumba vijana mara nyingi, na kama tunataka kutatua matatizo ya uchumi wa katika kaya, kwa hiyo ni vyema basi kufanya na sekta ya kilimo. Kwa hiyo kesho ya sekta ya kilimo tunaiona zaidi kwa vijana ambao sasa hivi kwa kiasi kikubwa hawajishughulishi na uzalishaji katika sekta ya kilimo. Jambo jingine ambalo pia tumejifunza ni kwamba kwa Tanzania huwezi kuleta mapinduzi ya haraka, mageuzi ya haraka katika kilimo bila kuwaweka wafugaji katika vikundi. Kwa hiyo tangu tumeanza miaka 50 iliyopita, Heifer International imekuwa ikiwaweka wafugaji katika vikundi. Takriban tumeshatengeneza vikundi vyenye wanachama kati ya 20 mpaka 30, vikundi vipatavyo 52,000. Lakini kati ya vikundi hivyo kuna vingine vimekwenda kwenye hatua ya kuwa ushirika kamili. Na Heifer imeshafanya kazi na vyama vya ushirika vipatavyo 116 kwenye sekta ya mifugo, lakini tuna zaidi ya vyama 572 kwenye sekta ya kilimo, sekta ya mazao. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Heifer International inalenga zaidi kuwaweka wafugaji pamoja, lakini pia kuhakikisha wakulima na wafugaji kupitia vyama vyao vya ushirika wanafanya uzalishaji wa kisasa na wanafanya biashara ya kilimo kupitia vyama vyao vya ushirika. Heifer International kwa Tanzania na kwa Afrika inasherehekea miaka 50 ya shughuli zake za maendeleo. Miaka 50 si kidogo, kuna mengi tumeyafanya, lakini pia kuna mengi tumejifunza. Katika miaka hiyo 50 tumeweza kufikia kaya zipatazo 1,100,000, lakini pia tumeweza kufanya mambo mengine mengi ikiwemo kutoa mitamba 282,000, tumeweza kutoa kuku, tumeweza kutoa ngamia, tumeweza kutoa mbuzi wa maziwa, tumeweza kufanya vitu vingine vingi zaidi. Lakini kubwa haswa ambalo tumelipata katika kipindi hicho chote ni mambo ambayo tumejifunza katika mashirikiano. Mafanikio haya yote tuliyopata yanatokana na ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa wadau wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani zetu za dhati na ningewaalika tusherehekee pamoja, kwa sababu hizi ni sherehe za wadau wote waliofanya kazi na Heifer na si sherehe za Heifer pekee.
Kwa hiyo ninawaalika tusherekee haya mafanikio makubwa tuliyoyapata mpaka sasa hivi kwa takriban miaka 50, na ninaomba pia tuweze kushirikiana zaidi kwa miaka 50 mingine inayokuja. Napenda pia kutumia nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaliko wa Heifer International kuja nchini, lakini pia kwa kushirikiana na sisi katika kipindi chote cha utekelezaji wa miradi hii. Napenda kutoa shukurani na pongezi nyingi kwa wakulima ambao wao baada ya sisi kuja na hizo teknolojia na mbinu za kisasa, wao wameweza kupokea na kutia bidii katika kuhakikisha wanazitumia na kuleta hayo mabadiliko makubwa yaliyojitokeza katika maisha yao. Napenda pia kuwashukuru wenzetu wa sekta binafsi, wamefanya kazi kubwa sana, wametuongezea kasi ya maendeleo, hasa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata masoko ya mazao wanayozalisha baada ya sisi kuwapa huduma zinazostahiki. Napenda kutoa shukrani pia kwa mashirika mengine ya maendeleo yakiwemo Mastercard Foundation, Bill and Melinda Gates Foundation na wengine wote ambao wametupa ushirikiano mkubwa, bila kuwasahau IFAD ambao tumefanya nao katika miradi mingi sana. Mwisho tunasema tunawakaribisha tuje tusherekee pamoja, tusherekee maendeleo, tuje tusherekee mafanikio tuliyotekeleza wote kwa pamoja.
We've been working with Heifer for the past year and a bit, and with that we have gained a lot of experience, a lot of knowledge, a lot of learnings from a project that we call Farmer Visibility. This project is meant to help sunflower farmers and any other farmers in any value chain to become more visible to the ecosystem service providers, the banks, the likes of input providers, and knowledge, including extension services. Now, with the interventions from Heifer, we were able to actually start understanding the need to take care of our youth and women especially, because they are the bulk of our farmer base. We have about 55% of our farmers on that Farmer Visibility Project, and we have so far registered over 106,000 farmers, and they have received a lot of services from us, including farm field schools, which we have laid out demo plots for them. And these demo plots have helped the farmer to understand how best to grow sunflower and why they should be able to use hybrid seeds so that they can be able to help themselves against the effects of climate change. I think with our partnership, and I say partnership because it's not like DMA is implementing for Heifer. We have a partnership that looks at the long term, that looks at the sustainability of what we are doing. And with that, we think we can actually go across the whole country and even go across into Africa with the same model that allows access to finance for smallholder farmers. It allows access to knowledge, and it allows access to markets. Markets are very important. We want to work with farmers who we help to become AMCOSs or groups of farmers that are well managed, and they know that their job they are doing is to feed the world. With Heifer, we have bumped into many learnings. One of the learnings is that farmers are growing a lot of types of value chains, including livestock, including other value chains which were not covered in the sunflower value chain. So what we want to do is to expand that and give the farmer the ability to learn more and to be more productive. And at the end of the day, we want the farmer to become not only visible, but become profitable. And when they become profitable, I think that same word I always use, feed the world, is very important. Anything we could change or anything we could put on top of that for Heifer, I think they have started on a very good note of moving from just doing livestock or dairy and going into crops, which is a good thing. Now, the next step will be, how do you sustainably work with private sector and the government together, because agriculture, you have to work with all the contributors within the ecosystem. And with that, we think Heifer is on a good note, because they are now practicing digital agriculture through the services of DMA. And that allows the farmer to be seen, but also allows the farmer to learn quickly. And in future, we are seeing the farmer being able to put an order for inputs, grow whatever they want to, because they can see it on their phone. And that's the next step that we are moving on to. Heifer for the next 50 years, my take is they should now double down on supporting women and youth, because women are the ones and youth are the ones that are the farmers of tomorrow. And in terms of making sure that we have sustainable growth faced with climate change, I see Heifer needing to really support the climate side of things. So having regenerative agriculture, for example, so making sure farmers understand that and giving more knowledge, passing on their experiences of the past 50 years to make it more profitable for farmers, more resilient, and of course, more sustainable.
Tulikutana na Heifer kupitia mradi wao waliofanya kule Mzenga Kisarawe, unaosaidia wakulima kuweza kukusanya maziwa. Baada ya kufika pale tulijifunza kitu kikubwa na tukaona kuna kitu kingine ambacho tunaweza kuongeza kwenye huo mradi, kuwa na uendelevu wa nishati. Tulichogundua kwamba uendelevu wa ukusanyaji wa maziwa ili uweze kuwa mzuri ni lazima nishati ihusike. Kuwa na nishati endelevu kwenye sehemu yoyote ambayo inahusia maziwa ni muhimu sana. Kwa hiyo tuliongeza juhudi kwenye eneo lingine la umbali wa kilomita 16 kutoka Mzenga ambapo ni Mafizi, ambapo na sisi tunaongeza juhudi ya kupemvua kituo kipya cha kukusanyaji maziwa kwa kuongeza nishati mbadala au renewable energy system ambazo zitasaidia sasa kuwa na ukusanyaji wa maziwa ambao sasa hautaathirika au utaongeza gharama za ukusanyaji. Heifer wamekuwa na mchango mkubwa kwa sababu bila kazi yao sisi tusingeweza kuwa na pa kuanzia, kutoka kwenye zero, ukusanyaji wa maziwa zero mpaka saa hizi wanakusanya lita 2000 kwa siku. Ni kazi kubwa walioifanya. Kwa hiyo kwenye kituo kingine cha kwetu tunachokiweka tutaweza kukusanya pia kwa kuanzia lita 2000. Kwa hiyo kwenye eneo hilo wakulima wataweza kukusanya lita 4000 kwa ujumla ndani ya siku moja au mbili. Heifer tunatumia mfano wao ambao waliweka pale Mzenga na sisi kuweza kuendeleza huo mfano kwenye sehemu nyingine. Ushirikiano wetu tunaofanya kupitia kwa Profit ambayo ni mkusanyaji wa maziwa, ambayo ni msindikaji mkubwa, ambayo na sisi tunashirikiana naye kwenye hicho kituo kipya. Kwa hiyo tunaongeza juhudi kwenye ukusanyaji kutoka kwenye lita ambazo zilikuwa zinakusanywa kuongeza zaidi, kwa sababu wadau wamejikusanya. Kumekuwepo na uborefu wa mbegu bora za mifugo ya maziwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kiasi cha maziwa kwenye eneo hilo la Mzenga linaongezeka na wafugaji wengi wamekuwa na mabadiliko makubwa ya kuona kwamba maziwa ni biashara ambayo inaweza ikaongeza chachu kwenye uchumi wao wa kila siku. Kutoka kwenye kipato duni ambacho wafugaji walikuwa wakitegemea kwenye maziwa mpaka angalau kwenye familia kuwa na uhakika wa kupata kipato cha kila siku kutoka kwenye maziwa ambayo wanakusanya.
Hasa jumuishi ya wanawake na watoto ambao kwenye jamii ya wafugaji ndio wanaohusika na maziwa, ni kitu kikubwa sana ambacho Heifer wamepemvua kwenye mradi huu.